Young Africans wanakamilisha mzunguko wa tano wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa ushindi wa mabao 3-1 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, kitu ambacho kinawafanya wana Young Africans kuwa na furaha zaidi wakienda katika mapumziko ya michezo ya kufuzu kombe la dunia pale nchini Katari wakiwa na alama 15 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kutokupoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa baada ya dakika 90 kukamilika. Kutokana na namna ambavyo timu yake inavyocheza, kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi amesema kwa hivi sasa anatengeneza DNA ya Young Africans ya kuhakikisha kwamba inacheza mpira mzuri wa kuvutia lakini unaoleta matokeo pia yanayowafurahisha mashabiki, wapenzi pamoja na wanachama wa Young Africans ambao wako nyuma ya timu hii.
If you remember my first press conference in Dar es Salaam, we go to from airport directly. Your colleague asked me, what is your project with Yanga? My project create a big team for Yanga with DNA, Yanga DNA. I don't know if you remember this. What's the DNA for Yanga? And which DNA you chose for Yanga? Yanga is very, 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 very big team in East Africa. Yanga needed not only scoring, only victory. Yanga, look, the fan needed a pleasure, football with pleasure. This is the DNA for Yanga. I work for that. For that, every time I talk to you, I am 14%, 45. Maybe today I'm not in 45. Today we are in 37%. You understand my philosophy, but I'm sincere. I'm sincerely. Yeah. We are really, really, I'm sincere. It's not for show. No, I'm sincere. I don't know why too much the fun and people, oh, Yanga, Yanga. No, Yanga, no, step by step.
Naye kocha mkuu wa kikosi cha Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa Master amesema mwamuzi wa leo ni ambaye amepelekea matokeo ya dakika 90 kukamilika kwa Ruvu Shooting kupoteza kwa jumla mabao 3-1 hapa katika dimba la Mkapa. Kama isingekuwa maamuzi mabovu ya mwamuzi, basi dakika 90 anaamini kwamba angeondoka na ushindi hii leo.
Na strategies ambazo tulikuwa tumeset zilikuwa zimeelekea kukaa vizuri, lakini nilikuwa very much disappointed na officiating. Of course siwezi nikasema direct, lakini kila mwenye macho kaona, na maamuzi mengine kusema kweli ameweza kudiscourage tunaona kwenye mchezo kupata red card kwenye foul ambayo hakufanya tackling, ilikuwa mtu amegongana tu, sio kama intentional amemtegea. Kwa hiyo ni mchezo niseme tu na respect, lakini na akili kwamba man of the match leo ni mwamuzi sijui nani kama Ndembo sijui nani. Kwa hiyo game ndio ilikuwa hivyo, tumepoteza, tunapongeza Yanga, hakuna cha kusema, hakuna cha kulaumu kwa sababu tumefanya mistake, ametumia na msaada mwingine umetokea, basi goli tumefungwa, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Ukiwatazama mashabiki wa Young Africans ambao wamefika hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa wamekuwa ni wenye furaha baada ya dakika 90 kukamilika wakiwa na mfululizo wa kushinda michezo mitano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Ni mwenzetu Nasibu huyo na taarifa yake ya kile ambacho kimejiri dakika kadhaa zilizopita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wanapaita Lupaso, ambapo timu ya wananchi walikuwa na kibarua mbele ya maafande wa Ruvu Shooting, ambapo matokeo ndio kama ambavyo umejuzwa hapo, magoli 3-1, na ukiwasikia walimu wa timu zote mbili. Mchezo mwingine unaoendelea hivi sasa ni kati ya timu ya Azam ambao ni wenyeji wa matajiri wa dhahabu, timu ya Geita Gold FC, na mpaka tunapanda hapa studio bado hakuna aliyeliona lango la mwenzie, na tutaendelea kukupa matokeo kadiri ambavyo tutakuwa tunayaona katika kuendelea kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nilikwambia niko na wenzangu hapa Farhani na Yahaya Njenge, ambapo kwa pamoja kazi yetu ni kuziangalia zile ambazo zimefanyika ni kubwa na kuweza kuzichambua pia na kukupa nafasi ya kuweza kusikia maoni ya upande mwingine. Yahaya Njenge, tumeshuhudia wote dakika 90 za Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Kocha Boniface Mkwasa amesema mwamuzi Emmanuel Mwandemba ndio yeye kwake kwa neno lingine unaweza kutumia man of the match, ndiye ambaye ameamua matokeo ya alama 3 kwa timu ya Yanga. Maana yake akimaanisha red card aliyoitoa na hata penalti ambayo Yanga wameipata.
Ya, mimi naweza nikatofautiana naye kwenye baadhi ya mambo kwenye mchezo namna ulivyokuwa. Kwa kuanza na issue ya red card, ukiangalia kwa tukio la red card, binafsi ninamuelewa Emmanuel Mwandembwa na naweza nikamuunga mkono kwa maamuzi aliyoyafanya kuonyesha red card kwa Santos, kwa sababu Santos alikuwa ni mtu wa mwisho na akawa amelazimika kutumia nguvu kidogo kumzuia mshambuliaji Fiston Mayele ambaye alikuwa anakwenda kufunga goli. Na utaratibu huwa hivyo kwamba kama wewe ni ndio wa mwisho kabisa, ukiacha goalkeeper umebakia wewe pekee, alafu ukamzuia mtu kwenda kufunga kwa taratibu ambazo hazikubaliki, kwa maana ya kumchezea foul, ni mara zote adhabu yake huwa ni red card. Itawekwa foul, lakini pia red card itakuwepo. Kwa hiyo binafsi nafikiri red card ilikuwa ni sahihi, na labda mtu ambaye angeweza kumnusuru Santos na ile red card alikuwa ni beki mwenzake yule Zuberi Dabi ambaye alikuwa alijaribu kumzuia Mayele akamshindwa, alafu Mayele ndo akaenda kukutana na Santos. Nafikiri kama haraka Zuberi Dabi angeweza kulingamua hilo, nadhani yeye ndo alitakiwa kupambana kivyovyote vile, yale madhambi ambayo aliyacheza Santos alitakiwa kuyafanya yeye. Kama angefanya yeye, manake kulikuwa kuna uwezekano wa kuweza kuiepuka red card, angeweza kuonyeshwa kadi ya njano na faulu ambayo ingewafanya wakawa bado wako 11 uwanjani. Lakini kitendo cha ile faul kuchezwa na mchezaji ambaye alikuwa anaonekana ndio last man ilikuwa ni ngumu kusema ukweli kwa fikra za mwamuzi yoyote kuamua kumnusuru mtu na red card mchezaji aliyefanya hivyo. Lakini kwenye kesi ya mkwaju wa penalty inawezekana na mimi pia nikamuunga mkono Charles Boniface Mkwasa kwa hilo katika maelezo yake aliyoyasema kwamba kwenye kesi ya mkwaju wa penalty, kwa ishara ambayo Mwandembwa ameionyesha, manake alikuwa anamaanisha kwamba Sonso aliucheza ule mpira kwa mkono. Ndio tafsiri ambayo mwamuzi aliionyesha. Kwa tafsiri ya kucheza mpira kwa mkono, kila ukijaribu kutazama video za lile tukio lilivyokuwa, huoni mkono wa Ali Sonso ukienda kugusana na mpira kusema ukweli. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira magumu sana kuweza kuamua, na nadhani ndio maana siku hizi walioendelea zaidi wameintroduce teknolojia katika kutoa msaada kwenye maamuzi katika baadhi ya matukio ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida kwa uzuri. Lakini binafsi sikuona kama ilikuwa penalty, haikustahili kuwa penalty, labda kama kulikuwa na sababu nyingine, lakini kama sababu ni mkono kama ambavyo ishara ya Mwandembwa ilionyesha, nafikiri hakukuwa na mkono wa Ali Mtoni ambao uliucheza ule mpira. Kwa hiyo kwenye kesi hiyo na muelewa Charles Boniface Mkwasa na malalamiko yake, lakini kwenye kesi ya red card binafsi sikubaliani naye.
Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba mwamuzi alihitaji usaidizi wa kung'amua ambaye alishika mkono kati ya Ali Sonso na Fiston Mayele mwenyewe.
Mm. Wa ah, mm.
Ndio, na kibaya zaidi Farhani, kabla ya kuzungumza kibaya zaidi umesema alikuwa anahitaji msaada, lakini kibaya zaidi lile tukio yeye anakuwa na nafasi ya kuliona mara moja tu na ni haraka na anatakiwa aamue hapo hapo.
Yeah.
Hakuna nafasi ya kufikiria hata kwa sekunde 10. Yaani umeona unatakiwa uamue ni penalty ama kama umejiridhisha sio penalty, acha mpira uendelee.
Uendelee.
Sasa sio kitu rahisi kusema ukweli. Tunawaonyeshea sana vidole waamuzi, lakini kwenye baadhi ya matukio huwa ni ngumu sana kuamua ndani ya sekunde kadhaa kwamba ile sio penalty, ile ni penalty. Ni maamuzi magumu sana. Kwa hiyo ndio maana bwana Mwandembwa kwenye lile akajikuta amefanya maamuzi ambayo yameleta mjadala mpaka sasa hivi na yanaleta sintofahamu kidogo. Lakini.